Now, duka ile mtu anaingianga bila any, alafu anachukua kile kitu anataka, anaokota kila kitu anataka, alafu akifika kwa counter anasema baba atalipa. Inaitwa barber shop. Speaking of barber shop now, what's the difference between a barber shop and a kinyozi? Now, here's the difference. Number one, kinyozi hajinyoi, lakini barber hujinyoa ndevu. Now, the only time barber hunyolewa kichwa is once in 5 years. But with the recent golden handshake, who knows? Huenda baba akafunga barber shop and akaanza kujinyoa kichwa. Now, number two, kinyozi ndio unyolewe, you have to be there. But barber shop si lazima, unaweza nyolewa while you are away. Now, kwani wewe hujawahi tumanisha mtu matumbo kota alafu ukanyolewa while you are away? Eh? Now, number three, baba hujinyoa ndevu kwa mashine, lakini kinyozi wembe ni ule ule, habadilishi. Alitumia 2013, akatumia 2017, bado ndio anataka kutumia 2022, hadi unashindwa, kwani haogopi pepo punda? Now, number four, huh? Kinyozi unaweza ingia ukanyolewa na huyu au yule au huyo mwingine, ni wengi, lakini wewe ushaisikia mtu ako na baba wawili? Hakuna. Ha? Hakuna. Number five, barber na kinyozi ukienda kutafuta business premise, eh? Barber is always the highest bidder. Yes, and that's why if you go to the CBD or in the leafy suburbs, Karen, Muthaiga, and the rest, you don't find kinyozis, only barber shops. Now you know. Next time ukitaka kunyolewa, utaenda barber shop ama utaenda kwa kinyozi. Thank you guys for watching this episode of Comedy Dry Run Edition. I hope you enjoyed, and please do like, share and subscribe. Ile duka mtu anaingia bila any, alafu anachukua vitu, anachukua kila kitu anataka, alafu akifika kwa counter anasema baba atalipa, inaitwa barber shop. Now, perhaps what you are wondering, what's the difference between a barber shop and a kinyozi? Now, here's the difference. Now, number one, kinyozi hajinyoi, lakini barber hujinyoa ndevu. Barber hujinyoa ndevu. Now, the only time barber hunyolewa is once in 5 years. But who knows? With the recent golden handshake, huenda barber akafunga kinyozi, akaenda nyumbani, so akaanza kujinyoa mwenyewe. Yeah. So now, number two, kinyozi, ndio unyolewe, you have to be there. Lakini barber shop unaweza nyolewa while you are away. Kwani wewe hujawahi tumanisha mtu matumbo kota, eh? Ukonyolewa while you are away, eh? Now, the third difference, eh? Barber hujinyoa ndevu kwa mashine, lakini kinyozi wembe ni ule ule. Alitumia 2013 ndio alitumia 2017 na bado atatumia 2022. Hadi unashindwa, kwani haogopi pepo punda? Now, number four, eh? Barber akienda kutafuta business premise na kinyozi, eh? Barber is always the highest bidder. Yeah, and that's why if you go in the leafy suburb, Karen, Muthaiga and others, you will always find barbershop, not kinyozis. Now, Number five, yeah? Kinyozi unaweza ingia unyolewe na huyu ama huyu ama ule, eh? Ni wengi, lakini ushaisikia mtu ako na baba wawili? Hakuna, hakuna. Now you know, ukitaka kunyolewa utaenda wapi? Thank you for watching. This is Jack Solo Comedy, and kindly like, share and